Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde. Niko hapa na Diamond Simba na ALIKIBA King King bana, na niko na wawili hawa bana katika studio yetu, katika mada zetu za hapa studio ya Safi Online kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz bana, kupitia ukurasa wa Wasafi TV. Diamond bana leo alikuwa anahojiwa pale Wasafi kipindi cha The Switch, akihojiwa bana leo akazungumza ya kwamba anamkubali sana ALIKIBA, yani anamkubali kupitiliza ALIKIBA. Ni kwamba wawili hawa bana ilizungumzwa ya kwamba wako kwenye bifu kubwa sana, lakini Diamond bana akaja na kukanusha na kusema ya kwamba yeye na ALIKIBA hawako kwenye bifu lolote, yani hawako kwenye bifu lolote, yani hawako kwenye bifu la namna yoyote, lakini bana ni watu tu wakizungumza, lakini akizungumza ya kwamba anaukubali sana wimbo wa Utu. Anakubali sana wimbo wa Utu. Hebu tuende tukatazame video hiyo bana ya Diamond akisema anaukubali wimbo sana wa Utu, afu kisha tutarejea.
Nakwambia kweli kabisa, mimi miongoni mwa watu ambaye Ali na heshima yake ambayo nampa kubwa. Tokea alivyotoka mpaka leo anapambana kuwepo pale. Kwa akili ndogo unaweza kuona jambo dogo, sio jambo dogo, jambo kubwa. Jipya ambao wapi? Lakini nakuja kwenye engo nyingine, kwa nini nasema nakuwa kuna engo na mheshimiwa Ali? Katoa albamu yake, kapata nyimbo Utu imeiti. Ila kabla yake kuna watu walitoa nyimbo juu. Albamu umetoa, haijaiti nyimbo hata moja, watu wanaacha albamu, watu nyimbo tena zingine. Sasa jamani, tushikilie hapa kwenye foa yako.
Msanii huyu Chibu bana tumemsikia kuwa ALIKIBA bana anampa heshima yake. Kuna heshima ambayo anampatia bana, ni jambo la kufurahisha sana kuwa Chibu bana huwa anampa heshima fulani, heshima fulani King Kiba bana. Diamond ALIKIBA ana heshima yake ambayo nampa utu, utu yake ilikuwa hiti. Utu wake bana ilikuwa ni hiti. Msanii huyu wa mziki wa rais wa WCB akizungumza kwenye interview ya The Switch ya Wasafi FM chini ya Lil Ommy, ambapo amefunguka kuhusu ALIKIBA ambaye mara nyingi amekuwa akionekana kuwa na tatizo naye bana. Chibu amedai hana tatizo na mwimbaji huyo mkubwa na anamheshimu, ana heshima yake ambayo anampatia muda wote. Mwimbaji huyo wiki hii ameachia EP yake bana mpya ya 4 ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana. Mwimbaji huyu bana ameachia EP yake ya 4 ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana bana. Maneno ya Diamond huyu bana alikuwa anazungumza, lakini aliendelea kuzungumza kuwa bana yeye na ALIKIBA hawako kwenye utata, lakini ni siku moja tu ALIKIBA bana hakuwa tayari. ALIKIBA hakuwa tayari, ilikuwa ni nataka kufanya naye nyimbo ya so nikamkuta studio kwa KG ambaye alikuwa ni producer wake, ni kwamba tufanye wimbo. Nikamchezea nyimbo ya Lala Salama, nikasema naweza kufanya verse ya, naweza nikafuta verse ya pili, naweza kufuta verse ya pili alafu ukaniingiza, nikakuingiza, nikaingiza ya kwako. Akawa aha, saa mi nadhani sijui hakuwa tayari kwenye kufanya verse. Alichofanya akafanya Hard Bass. Hard Bass bana ni nyimbo fulani ambazo hata shabiki yako akisikia atakuonaje. Kwa hiyo hakufanya verse, nikaona bora nifanye mwenyewe. Sasa kwa sababu mimi nilitaka afanye verse, ila tu mimi sina tatizo na mtu yoyote. Kiukweli yeye Mondi bana hana tatizo na mtu yeyote. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu ya Safi Online, naomba ukomenti hapo chini. Je, Mondi na ALIKIBA kweli hawana tatizo au haya ni maneno tu kwa sababu ni kwenye interview? Lakini ukiangalia wewe pande zote mbili kati ya ALIKIBA na Diamond, je, hawana tatizo? Shusha komenti yako hapo chini ya hiyo video na mimi tutaweza kuwa tumeshare mawazo pamoja, mimi na wewe. Safi Online ni habari ya mjini.